Ndani hizi jamani, za ndani hizi. Umezisikia kweli? Ndio hizo hapo, twende nalo.
Because tunataka Tash huyu mwanaume aseme mbona wakati alipigiwa simu akaambiwa sasa bibi yake amepelekwa hosi AAR, mbona aliwazimia simu? Alizimia wasanii simu hadi wasanii wakaanza kuitana wachange pesa. Mtu ako na bibi, mtu ako na bwana, juu ametafutwa na wasanii, alikuwa anazima simu, akichukua anasema kidogo, anasema ulizeni Betty ni nini amefanya. So he was trying to create another picture of Betty, yet all along he knew Betty amekuwa wakienda hizo hospitali na yeye. He knew that is the other part he was not saying. So we also need to protect Betty's dignity and honor pia. Betty amekuwa akiishi kutafuta mtoto mwingine, by the way. So when this artist called me, and God is my witness, I hate swearing because mi nasemanga, believe or not, we don't need to justify so much, eh? He was trying to, but hakuambia Betty jina leukemia. Let me tell you, my friend, things are not like before. Before you women, you marry someone, anazimia watu simu, artist wanaanza kuitana na unasema uko majuu. Bibi yako anakuchukulia loan, unachukua magari huko, unanunua magari, but ukipigiwa simu huwezi toa hata kitu. So as good people, let's stop crucifying our artist. At least the truth is coming out. And the reason I am believing that is because the artist who called me is a serious artist. Kuna wengi wamenipigia, but hizo story, they were not making sense.
Wadaku, mambo huku ni mingi, mambo ni mingi huku kwa mitandao. Ukienda hii side kuna hii story, ukirudi the other side kuna different story. So like the atmosphere iko confused, like hata hujui uanzie wapi. So si mimi nimesema guys, na mimi sina lawyer, si mimi nimesema. Umesikia hiyo video ikianza pale, that guy anasema that that day vile this guy alipigiwa simu akaambiwa Betty amepelekwa OC, aliswitch off simu yake. My lord. Kwanza ukijaribu kwenda kwa comment section, though kuna watu wanamsupport, kuna watu wenye wako like mbona like mnaongea sana na Betty alisha rest. Unajua guys, sometimes wacha sa tukue tu like tufikirie tu kama nini, kama watu wanaelewa kidogo. Yes, tutatafuta justice ya Betty, but tunajua vizuri sana Betty alirest. Betty hata maybe hii kesi ikienda mbele, mtu amelala hawezi, like mtu amelala hawezi jitetee, hawezi amka tena ajitetee. Hata hao watu maybe hiyo kesi ikienda mbele watashinda, na hivyo ndo kuko, si uongo. Another thing guys, like mi na feel like yeah, hizi stories zinaendelea, ni vizuri pia kutafuta justice, ni vizuri pia kung'ang'ania, lakini like tuna spoil hao watoto, tunaharibu hao watoto akili. Unajua like Sky hata brother yake ni watu of course wamekuwa watu online, wana post content. Hao watoto after sasa kila mtu hii kitu isha settle, atakuwa anarudi huko, anaona venye watu walikuwa wanasema TikTok, yani in every social media platform, vile walikuwa wanasema mara babake aliua, mara sijui nini kuliendaje, like hao watoto watakuwa na lot. Like me hata I pity the kids, nawahurumia sana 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 sana. Na guys, hakuna mtu ako sure. Sisi kitu tunajua na kitu tuliambiwa is that Betty alikufa juu ya cancer, and that is blood cancer ama leukemia. Hiyo ndio tunajua. Hizi zingine zimeibuka tu juzi, zimeibuka tu juzi. Sasa ziko all over and uko like, kwani what is happening? Kwani ni nini tena? Hakuna mtu anajua, tuko tu. But guys, vitu zingine kama hizi, unajua hizi ni story sensitive kabisa. Mtu anaongea anajua ako na evidence ya kujidefend. So wewe usisikie story mahali and then uende ung'ang'ane nayo pia unaongea. Ah ah. Ukiongea jua kitu ya kujishikilia nayo kikiumana. But for sure ile kitu watu wengi by the way wanaudhika na hizi story cause wako like ni kwa nini saa hii basi?
Na pia wengine wako concerned, wengine wako like, "Oh, mbona sister yake sijui ya kusoma, sijui ya kufanya nini, oh, mara mambo ni mingi, mbona Betty hakufanyiwa postmortem?" Yani a lot is up, a lot, a lot inaendelea kusema, a lot has been said and bado inaendelea kusema. So sijui wewe ukiwa pale maoni yako ni gani kulingana na hizo tu story zote zimekuwa zikiendelea kwa online? Mara Betty hakuwa mgonjwa, aligongwa na sijui na chupa, nilisikia ni chupa ya bia. Wewe maoni yako ni gani? What do you think about this whole story? 'Cause it's confusing. Yani Betty ameamua ata rest. Ni Betty arest ama ni sisi tu tutafanya asi rest? Kwa sasa hii tunapaswa kuwa tumetulia. Betty alishalala, alipumzishwa, tunapaswa kuwa tumelala tu, tumetulia. At least tupee familia pia time yao ya kumourn vizuri na pia the watoto. But sahii sasa ndio kila kitu imeamuka na force yote, kila mtu ako like, "Hapana, Tash, sema ukweli." Sasa hii wameachana na mambo ya kung'ang'ania watoto, sasa wamerudi huku wanataka kuambia ukweli. Mara Tash ndiye aligongana na chupa, mara Tash hiyo siku Betty alipeleka hosi alizima simu, so anajua ukweli. Hiyo ndio kitu watu wanasema. Watu wanasema that this guy anajua everything and he knows what happened to Betty. Sisi tuko hapa tunapigana, but this guy really knows what happened. Hizo si maneno zangu, ila ni maneno za Wakenya ama wana TikTok. That's why nimekuambia pia uko na side yako ya, uko na maoni yako pia, wewe unaonaje? Unaweza sema pale kwa comment section, tusemezane pale and yeah, tukiendelea kuombea familia cause si rahisi, si rahisi. Yeah, and I feel like at least hivi story zote zingepungua kidogo, at least Betty apumzike, watoto wake wakuwe na peace of mind. Kitu iko ni tutang'ang'ana, but at the end of the day mi sioni tukikuja kuambiwa ukweli ama kujua the truth of what happened. Sioni. Hao ni watu wako na pesa, hata maybe ukweli ikikuja ijulikane, si that mtu huyo mtu mwenye anajua hiyo ukweli kabisa, si atapewa madoo? Ukipewa madoo na hii njaa na hii economy ya Kenya, utakataa madoo? Utachukua madoo. That's all. Ukweli hatutajua, tutapatana nayo. So guys, yo, mi sina mengi. So kama bado huja subscribe and you're still watching this video, make sure you subscribe, make sure you like, comment and also share. And yeah, mambo ni mingi, masaa ndo machache. Yo. So guys, nitawaacha mtaniambia pale, tusemezane, kila mtu maoni yake. Hatuko hapa kufight, but tusemezane pale. Kama una feel watu wanapaswa kuacha hizi story, tuambie pale. Kama una feel ni vizuri kupursue justice for Betty, well and good. Tunataka pia sisi tujue pale kwa comment section guys. Let's meet. Bye bye.